الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 22 mwezi huu mtukufu Shahrullahi Almuharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 Miladia. Almas'alatu thalitha, masala ya tatu. Jana tulielezea nguzo ya kurukuu na namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akirukuu, kwamba hadithi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akirukuu ilikuwa hainamishi kichwa chake wala hainui kichwa chake, bali inakuwa mgongo na kichwa viko sawa sawa. Kana wa kana la yasubbu ra'sahu, alikuwa hainamishi kichwa chake, wala yaqna, wala hakiinui kichwa chake, bali inakuwa sawa sawa na mgongo ile kichwa chake. Tukaelezea masala ya kwanza yaliyo katika mlango huu ni namna ya kurukuu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almas'alatu thalitha, idha intaha al-imamu min al-qira'a wa arada ar-ruku'a kabbara wa hadha at-takbiru yarfa'u ma'ahu al-yadayn. Imamu akimaliza kusoma Fatiha na sura nyingine, wa arada ar-ruku'a, na akataka kurukuu, kabbara, atasema Allahu akbar. Wa hadha at-takbiru yarfa'u ma'ahu al-yadaini, takbira hii atainua mikono yake pamoja na takbira hiyo, vile akirukuu na mikono yake anaiinua. Imma an yarfa'a al-yadaini ma'a qawlihi Allahu akbar, ima ainue mikono yake pamoja na kusema Allahu akbar, sawa kwa sawa. Ima ainue mikono yake miwili pamoja na kusema Allahu akbar. Wa imma an yarfa'a al-yadaini ba'da qawlihi Allahu akbar, na ima ainue mikono yake baada ya kusema Allahu akbar. Wa imma an yarfa'a yadayhi awalan thumma yaqula Allahu akbar, na ima ainue mikono yake kwanza kisha aseme Allahu akbar. Qala fahadhihi thalathu ahwal, hizi ni hali tatu, kama vile takbiratul ihram zinazofaa hali hizi tatu, kadhalika takbira ile ya kutaka kurukuu, hali hizi hizi tatu pia zinafaa na ni sunna moja katika hizi. Qala fahadhihi thalathu ahwal, hizi ni hali tatu. Imma an yakuna rafu lyadaini muqtaranan bitalaffudhi biqawlihi Allahu akbar, ima ni kuwa kuinua mikono ni kwenye kukutanishwa na kutamka kauli yake Allahu akbar, sawa kwa sawa. Athania, hali ya pili, an yakuna yaqulu takbira thumma ba'da dhalika yarfa'u yadayhi, ni kusema takbira kisha ndiyo kuinua mikono miwili. Baada ya takbira yarfa'u yadayhi, anainua mikono yake. Athalitha, hali ya tatu, an yarfa yadayhi thumma yaqula ba'da dhalik Allahu akbar, ni kuinua mikono yake kisha ndio aseme baada ya hivyo Allahu akbar. Ai dhalika fi'lun ajzaahu, ayu dhalika fa'ala ajzaahu, lolote katika hivyo alivyofanya inamtosheleza. Waqad thabata hadha jami'uhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imethibiti hayo yote kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hizo zote tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya. Kwa hiyo lolote katika hilo ni sunna. Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, wa rafu alyadaini fi takbiri fi rukuu min alumuri almuakkadati fi salah, kuinua mikono katika takbir ya kurukuu ni katika mambo yanayosisitizwa katika sala.
Si wajib, lakini ni katika mambo ambayo ni sunna muakkada kuinua mikono katika rukuu. Minal umuri almuakkadati fi sala, ni katika mambo yanayosisitizwa katika sala. Waqad dhakara alulamau anna hunaka arba'ata mawadhi yataakkadu fiha rafu lyadaini, wameelezea maulamaa kwamba kuna sehemu nne ambapo inasisitizwa hiyo kuinua mikono katika sala. Almawdhiu alawwal inda takbirati lihram, wakati wa takbirati lihram ile ya mwanzo ya sala, sunna ni kuinua mikono inda takbirati lihram. Almawdhiu thani rafu lyadaini inda rukuu, mahali pa pili ni kuinua mikono wakati wa kurukuu, wa kusema Allahu akbar, una rukuu unainua mikono ukisema ile Allahu akbar ya kurukuu. Almawdhiu thalith inda rafi minhu, ukiinuka kutoka katika rukuu pia unainua mikono ile samia Allahu liman hamida, pia ni mahali pa kuinua mikono. Almawdhiu rabiu inda rafi min aljulus litashahudi ila rak'ati thalitha, ni wakati wa kuinuka kutoka katika kukaa tashahudi ya kwanza ile kuelekea rakaa ya tatu. Kila tashahudi ya kwanza unaelekea rakaa ya tatu, ukiinuka pale unainua mikono. Hizi ndiyo sehemu nne ambazo ni sunna na imekokotezwa kuinua mikono unaposema Allahu akbar, takbiratul ihram, unapotaka kurukuu, unapoinuka samia Allahu liman hamida, na hiyo mahali tashahudi ya kwanza baada ya kumaliza, ukiinuka pia unainua mikono. Qala lamma tarfa'u min aljulusi litashahudi min arrak'ati thalitha, unapoinuka kutoka katika kikao cha tashahud kwenda katika rakaa ya tatu. Qalu hadhihi alarbaa yataakkadu fiha rafu alyadaini inda takbir, sehemu hizi nne inasisitizwa kuinua mikono wakati wa takbir. Faqad jaa fiha an Nafi'in, zimekuja sehemu hizo kutokana na Nafi' anna ibna Umara radhiyallahu anhuma kana idha dakhala fi salati kabbara wa rafa'a yadayhi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akiingia katika sala analeta takbiratul ihram, Allahu akbar, na anainua mikono yake. Wa idha rakaa rafaa yadayhi, na anaporukuu akitaka kurukuu huinua mikono yake. Wa idha qala samia Allahu liman hamida rafaa yadayhi, akisema samia Allahu liman hamida pia huinua mikono yake. Wa idha qama min arrak'ataini rafaa yadayhi, akiinuka kutoka katika rakaa mbili baada ya tashahudi ya mwanzo pia huinua mikono yake. Wa rafaa dhalika Ibn Umara ila nabiyi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar amelirufaisha hilo kwa Mtume saa sallam. Kwa hiyo hii ni hadithi marfu. Wa fi riwaya wala yarfauhuma baina sajdataini, katika riwaya nyingine hainui mikono baina ya sijda mbili, akisujudu sijda ya mwanzo alafu akiketi pale hainui mikono pale, hakuna kuinua mikono, ni hizi sehemu nne peke yake. Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi salah babu raf'i al-yadaini idha qama min ar-rak'ataini. Al-Imam Bukhari ameweka anwani hiyo, mlango wa kuinua mikono akisimama mtu kutoka katika rakaa mbili, hadithi rakmu 39 baada 700. Wa Muslimun fi kitabi salah babu istihbabi raf'i al-yadaini hadhwa al-mankibaini, sunna ya kuinua mikono mukabala wa mabega mawili, hadithu rakmu 90 baada 300. Fa idha kabbara rakaa yani hatta dhahrahu wa wadaa yadayhi ala rukbatayhi au haniya. Fa idha kabbara rakaa yani hana dhahrahu wa wadaa yadayhi ala rukbatayhi. Anapoleta takbir Anarukuu, yani anainamisha mgongo wake na kuweka mikono yake juu ya magoti yake. Hii ni rukuu. Sifa ya rukuu imepita huko nyuma. Mara kwa mara zinapoelezewa sunna za sala, watu wengi hawazifanyi, eh? Watu wengi hawazifanyi sunna hizi, kuona kwamba vitu na ambavyo sio lazima. Kwa hiyo mtu hafanyi maadam si lazima, vitu hivi havifanyi katika sala, lakini unakosa thawabu za sunna. Kila ukiwacha sunna, thawabu zile za sunna huzipati, lakini wanaotekeleza sunna hizi ndio wanaopata thawabu sana kuliko wasiotekeleza sunna, kwa kudharau tu kwamba sala inasihi bila kuinua mikono, sala inasihi bila kufanya kadhaa. Lakini haitakiwi mtu kudharau sunna, haitakiwi mtu kuacha sunna. Anatakiwa atekeleze sunna kiasi cha uwezo wake, kwa sababu ukiwacha sunna umewacha thawabu. Unapoacha sunna umewacha thawabu za sunna hiyo moja kwa moja. Almasalatu rabia, ma hiya sifatu rukuu, ni ipi hiyo sifa ya kurukuu? Namna ya kurukuu ni ipi? Qala sifatu rukuu an yahniya dhahrahu wa yadaa yadayhi ala rukbatayhi wa yakuna dhahru mustawiya. Namna ya kurukuu ni mtu kuinamisha mgongo wake na kuweka mikono yake juu ya magoti yake, kuweka vitanga vyake juu ya magoti yake na mgongo unakuwa sawa sawa. Wayakunu dhahru au wayakuna dhahru mustawiya, mgongo unakuwa sawa sawa, hauinamishi mgongo. Bihaithu law anna insanan ata bisahnin muqa'arin wa wadaahu ala dhahri lastaqarra, kwa namna ambapo lau mtu angeweka sahani yenye shimo halafu akaiweka juu ya mgongo wake ingetulizana. Sahani hiyo ikatiwa maji ikawekwa juu ya mgongo ingetulizana, isingeanguka, ndio kuwa mgongo uko sawa. Fahadha yadullu anna dhahra mustawin, hii inafahamisha kwamba mgongo unakuwa sawa sawa wakati wa kurukuu. Sasa kuna watu wanainama lakini hawarukuu, sababu mikono haishiki kwenye magoti, mikono yake inakuwa haishiki kwenye magoti, huku ameinama, huku amesimama simama, mgongo umekuwa hivi. Hiyo sio namna ya kurukuu kamili. Kuna watu hivyo mikono vitanga vyake havishiki kwenye magoti, yuko hapa katika mapaja mapaja tu, haifiki vitanga kwenye magoti. Halafu ukimuuliza, siwezi, unajua siwezi mimi kushika magoti. Kuna kijana mmoja nilimuuliza, mbona wewe ukirukuu kama umesimama simama hivi hujainama vizuri? Ah, mimi siwezi, siwezi. Kijana tu, kijana tu eti hawezi kushika magoti, wala hana maradhi yote. Hawezi kushika magoti ya kirukuu. Kwa hiyo anashika hapa hapa juu kwenye mapaja mapaja tu, ndio kuinama kwake, ndio rukuu yake. Qala waqad dhakara almusannifu rahimahullahu ta'ala fima awradahu min alahadith anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana idha raka'a basata dhahrahu hatta law subba alayhi alma'u lastaqarra. Sheikh Albani rahimahullah ametaja hadithi kwamba Mtume sallam alikuwa akirukuu basata dhahrahu, hukunjua ule mgongo wake mpaka lau yangemiminwa maji juu yake yangetulizana. Lianna dhahra yakunu ala listiwa laysa bimunhanin, sababu mgongo unakuwa sawa sawa, hakuinamisha, hauinamishi Mtume. Amma ar-ra'su war-raqaba fala yusawibu ar-ra'sa, la yani la yahnihi ila al-asfal wala yuqanni'u, yani la yarfa'uhu a'la min mustawa adh-dhahri. Ama kichwa na shingo hainamishi kichwa, la yusawibu ar-ra'sa, Mtume hakuwa akiinamisha kichwa chake na kuangalia miguu, kuangalia miguu wakati wa kurukuu. Mtume ilikuwa hainamishi kichwa chake akiangalia miguu.
Wala hakiinui kichwa chake mustawa, yani kuwa juu ya mustawa ule mgongo. Kichwa hakiinui ikawa kimezidi mgongo wake. Tumesoma huko nyuma kwamba mtu akirukuu macho yake yanatakiwa aangalie mahali pa kusujudu. Sasa ukiangalia pale ndio utaepukana na sifa hiyo ya kuinama chini na kuangalia chini ya miguu au kuangalia juu kichwa. Kuangalia pale mahali sujud, mgongo unakuwa sawa sawa ukiangalia pale mahali pa kusujudu. Lakini ukiangalia chini kwenye miguu ndio itabidi sasa mgongo pia ushuke chini, ambapo sio rukuu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wathabitu kama dhakara almusannif rahimahullah fi alahadith anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yadau kaffayhi ala rukbatayhi la ala alfakhidhaini fawqa ar-rukbataini wala ala as-saqi asfala ar-rukbataini. Asema iliyothubutu kama alivyotaja musannif rahimahullah katika hadithi kuwa Mtume saa sallam anaweka vitanga vyake juu ya magoti yake, si juu ya mapaja. Fauqa rukbataini, mapaja yaliyo juu ya magoti. Wala ala saq, wala haweki katika juu ya mguu. Asfala rukbataini, chini ya magoti. Haweki chini ya magoti wala haweki juu ya magoti. Vitanga vyake vinakuwa katika magoti sawa kwa sawa pale, bali anayashika yale magoti yake. Qala wayufarriqu baina asabihi wayashuddu biyadayhi ala rukbatayhi kaannahu qabidun ala rukbatayhi. Yufarriqu baina asabihi, anapatanisha vidole vyake, anatawanyisha vidole vyake wakati wa kurukuu. Vidole havishikanishi hivi, anaviachanisha hivi na kuvifarikisha huku ameshika goti lake. Wayashuddu biyadaihi ala rukbatayhi, anakaza ile mikono yake juu ya magoti yake. Kaannahu qabidun ala rukbatayhi, kama kwamba ameyashika yale magoti yake, pamoja na kutanua vidole vyake vya mikono. Almasalatu alkhamisa, masala ya tano, attumaninatu fi rukuu, kutulizana katika kurukuu. Wa hadha maana hadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, idha raka'ta fadha rahataika ala rukbataik thumma farrij baina asabi'ik, ukirukuu weka vitanga vyako juu ya magoti yako, kisha tanua baina ya vidole vyako. Thumma mkuth hatta ya'khudha kullu udhwin ma akhadhahu, kisha tulizana pale mpaka kila kiungo kichukue mahali pake, yani kila kiungo kilainike kwa kutulizana. Tumaanina hiyo ambayo ni nguzo katika nguzo za sala, atumaninatu fi rukuu, kujituliza katika rukuu. Hii ndiyo maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raka'ta, ukirukuu, fadha rahataika ala rukbataika, weka vitanga vyako juu ya magoti yako. Thumma farrij baina asabi'ik, kisha tawanya baina ya vidole vyako. Thumma mkuth hatta ya'khudha kullu udhwin ma akhadhahu, kisha tulia pale mpaka kila kiungo kichukue mahali pake kwa kutulizana. Almasalatu sadisa, laysa min as-sunnati fi ar-ruku' an tulsiqa al-yadayn min jihati az-zandi min fawqi al-mirfaqi an tulsiqaha bibatnika au bisadrik. Sio katika sunna katika kurukuu kushikanisha mikono kwa upande wa zand juu ya mirfaq. Zand ni hapa kwenye masa hizi za juu hizi, kushikanisha hapa na tumbo lako au na kifua chako. Zand ndio hii, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, chini ya bega hapa, chini ya bega hii, katikati hii ya bega na hii kisukusuku hapa panaitwa azand. Kwa hiyo si katika sunna katika kurukuu kushikanisha mikono kwa upande huu wa hii masazi ya juu Na juu ya mirfaq, kuishikanisha na tumbo lako, kushikanisha hapa na tumbo lako au na kifua chako si katika sunna. Walakinna sunna an tub'ida yadaika an badanika, sunna ni kuweka mbali mikono yako na mwili wako. Ukirukuu hii iwe mbali, mikono iwe mbali na mbavu na kifua iwe mbali. Taban, ikiwa katika safu huwezi ukafanya hivi kwa sababu kuna mwenzako. Hata hivyo usishikanishe hii mikono na mbavu zako au na kifua chako wakati wa kurukuu. Walakinna sunna an tub'ida yadaika an badanika, ni kuweka mbali mikono yako na mwili wako. Wa hadha maana ma jaa fi sifati salatihi sallallahu alaihi wasallam, wa kana yujafi wa yunhi mirfaqaihi an jambaihi. Hii ndiyo maana ya hadithi iliyokuja katika sifati salatihi sallam, alikuwa akiweka mbali visukusuku vyake na mbavu zake. Wa kana yujafi wa yunhi mirfaqaihi an jambaihi, alikuwa Mtume saa sallam akiweka mbali visukusuku vyake na mbavu zake wakati wa kurukuu. Ai innahu saa sallam ma kana yulsiqu yadaihi bijambaihi bal kana yunhihima an jambaihi. Maana ya hadithi hii ni kuwa Mtume saa sallam hakuwa akishikanisha mikono yake na mbavu zake, bali alikuwa akiweka mbali mikono yake na kuziepusha na hizo mbavu zake. Wa hadhihi riwaya taktadhi an yaj'ala alyada kalwatari fi lqausi fayakunu aljismu kalqaus walyadu kalwatar. Anasema riwaya hii inahukumu kuwa kuufanya mkono au kujalia mkono kalwatari fil qaus, ni kama ile watar katika qaus. Qaus ni ule upinde ule wa kurushia silaha, unajulikana ule upinde ule wa kurushia silaha. Kwa mwili inakuwa kal qaus, kama huo upinde, waliyadu kalwatar, na mkono inakuwa kama hiyo watar, kile mahali pale pa kuwekea ule uzi na silaha. Waqad jaa dhalika alwasfu fi baadhi riwayat, imekuja sampuli hiyo na sifa hiyo katika baadhi ya mapokezi ya hadithi. Yuridu idha rakaa ay anna alyada takunu baidatan anil jambi wal jasad. Anakusudia kwa hadithi hii kwamba mtu akirukuu mkono uwe mbali na mbavu zake na uwe mbali na mwili, asishikanishe mikono yake na mwili wake wakati anaporukuu. An Abbas ibn Sahl ibn Sa'd qala ijtamaa Abu Humaid wa Abu Usaid wa Sahl ibn Sa'd wa Muhammad ibn Maslama fadhakaru salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walikusanyika hawa Abu Humaid na Abu Usaid na Sahl ibn Sa'd na Muhammad ibn Maslama, wakawa wanataja sala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Humaid, ana uallimukum bisalati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nitawafundisha sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam rakaa fawadaa yadayhi ala rukbatayhi kaannahu qabidun alayhima. Asema Mtume saa sallam alirukuu akaweka vitanga vyake juu ya magoti yake kama kwamba ni mwenye kuyashika yale magoti. Wawattara yadaihi fanahahuma an jambaihi, akaweka mbali mikono yake na kuiepusha na mbavu zake wakati huo wa kurukuu. Akhrajahu Tirmidhiyu fi kitabi salah babu ma jaa annahu yujafi yadaihi an jambaihi fi rukuu. Alimamu Tirmidhi katika kitabu Sala ameweka mlango huu. Mlango huu ni hadithi iliyokuja ya kwamba Mtume sala sallam anaweka mbali vitanga vyake au mikono yake na mbavu zake katika kurukuu. Hadithu rakmu 60 baada al-200. Wadarimi fi salati babu tajafi fi rukuu, hadithu rakmu Sita ba'da 300 wa alf. Qala at-Tirmidhi hadithu Abi Humaid hadithun hasanun sahih. Hadithi hii Abu Humaid ni hadithi hasan na ni sahih. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wa huwa alladhi ikhtarahu ahlul ilmi an yujafiya ar-rajulu yadayhi an jambayhi fi ar-ruku'i was-sujud. Asema hili ndio ambalo ahlul ilmi wamelikhitari, mtu kuweka mbali mikono yake, kuiepusha na mbavu zake katika rukuu na sujudu pia, zote mbili, kuepusha mikono yake na mbavu zake. Hadhihi almasail hiya almutaalliqatu bilfaqrati sabiqa, masala haya sita ndiyo yanayohusiana na fakra ile iliyopita ya kuelezea sifatu rukuu, namna na sifa ya kurukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabqa mas'alatu muhimma fi rukuu, yatabakia masala muhimu katika kurukuu. Wa hiya ma hukmu litmiinani fi rukuu, nini hukmu ya kutulizana pale katika kurukuu. Aqulu hadhihi almas'ala laha ahamiyatuha raghma annaha waradat fi alkalami sabiq. Asema masala haya yana umuhimu mkubwa pamoja ya kwamba yamekuja katika maneno yaliyotangulia, illa anna almusannifa aada wa aqada alaiha faqratan khassa kama fi almatni. Masala hayo yana umuhimu wake na yametangulia kuelezewa, isipokuwa musannif Sheikh Albani rahimahullah alirudia tena na akaweka fakra maalumu kama ilivyo katika matni, akaelezea wujubu tumanina fi rukuu, ulazima wa kutulizana katika kurukuu. Ndio anasema haya yana umuhimu wake masala haya ya tumanina fi rukuu. Faqala Sheikh Albani rahimahullah, wa kana yatma'innu fi ruku'ihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitulizana katika kurukuu kwake. Wa amara bihi almusia salatahu kama salaf awwal alfasli sabiq, akamwamrisha yule sahabi aliyeiharibu sala yake kama ilivyotangulia mwanzo wa fasli iliyotangulia. Wa kana yaqulu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, atimmu rukua wassujud, kamilisheni kurukuu na kusujudu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, inni la arakum min ba'di dhahri idha ma raka'tum wa ma sajadtum, mimi nawaona nyinyi kwa nyuma ya mgongo wangu mnaporukuu na mnaposujudu. Fawalladhi nafsi biyadihi, kamilisheni kurukuu na kusujudu, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, inni la arakum min ba'di dhahri idha ma raka'tum wa ma sajadtum, mimi nawaona nyinyi kwa nyuma ya mgongo wangu mnaporukuu na mnaposujudu. Mtume saa sallam alipewa uwezo huo, alipewa uwezo wa kuwaona masahaba wake kwa nyuma katika sala peke yake. Hii ni katika sala peke yake alipewa uwezo wa kuwaona safu zao na kuona wanavyorukuu. Ndio maana Mtume akasema maneno haya, waraa rajulan la yutimmu rukuahu, Mtume alimuona mtu mmoja hajakamilisha rukuu yake, wayankuru fi sujudihi wa huwa yusalli, na anadona katika kusujudu kwake na hali mtu huyo asali. Faqala, Mtume akasema, lau mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammad, lau huyu atakufa katika hali yake hii atakufa katika isiyokuwa mila ya Muhammad. Huyu anayedona dona huyu, lau mata hadha ala halihi hadhi, lau atakufa katika hali yake hii, mata ala ghairi millati Muhammad, atakufa huyu kwa isiyokuwa mila ya Muhammad. Yankuru salatahu kama yankuru lghurabu dama, anadona sala yake kama ghurabu anavyodona damu. Mithla alladhi la yutimmu rukuahu wa yanquru fi sujudihi. Mathali hii ni mfano mwingine. Kwa hiyo sala yake haisihi, na lau atakufa Atakufa ala ghairi millati Muhammad, mtu anayedonadona bila kurukuu kamili na mtu anayesujudu pia na kudona bila kusujudu kamili. Watu hawa wapo mpaka sasa, eh? Watu hawa wapo mpaka sasa, hususan wale wasiosikiliza durusi, wale wanafanya hivi, na mtu hasa akiswali peke yake utamwona jinsi anavyosali. Sijui akimbilia nini, sijui kwa nini asali sasa. Kwa nini waswali sasa? Kumbe wewe una haja zako za haraka haraka kila siku, kila siku una mambo yako haraka haraka, uswali utoke, wadona dona tu alafu uende zako. Si afadhali usiswali? Lakini swala hazisihi, sababu hili ni jambo la lazima kutulizana pale, ukatoa adhkari zile za kurukuu na kusujudu, ni jambo la lazima. Qala mathalu alladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi mathalu aljai' alladhi yaakulu at-tamra wat-tamrataini la yughniyani anhu shay'a. Mfano wa mtu ambaye hakamilishi kurukuu kwake na anadona katika kusujudu kwake, mfano wake ni mfano wa mwenye njaa anakula tende moja na mbili hazimtoshelezi lolote. We mtu una njaa kweli kweli, ule tende moja tu alafu ikutoshe? Hauwezi. Kwa hiyo ndio mfano wake huyu anayedona dona katika sala, hakamilishi kurukuu, hakamilishi kusujudu, ni kwamba hiyo sala hiyo haitamtosheleza kitu. Waqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, nahani khalili sallallahu alaihi wasallam an anqura fi salati naqra diki, amenikataza khalili wangu, rafiki yangu, mwandani wangu Mtume saa sallam amenikataza kudona katika sala yangu kama kudona kwa jogoo. Wa an altafita iltifata thalab, pia amenikataza kuzungusha uso katika sala kama kuzungusha uso kwa yule thalab, yule anayekula kuku sana, yule mnyama yule anayekula kuku sana, kuzungusha zungusha uso kuangalia kama mwenye kuku yupo au vipi. Kwa pia hilo Mtume amenikataza kuzungusha uso katika sala kama kuzungusha uso kwa huyo thalab. Wa an uqiya ka iqa'i lqurud, pia amenikataza kukaa kikao cha iqaa kama kikao cha qurud, wale nyani, kama wanavyokaa wale nyani, kile ndiyo kikao cha iqaa. Hii ina sura nyingi, tumepita kuelezea sampuli nyingi za iqaa, lakini moja katika sampuli zake ni kukaa kukalia visigino na kusimamisha vidole. Pia amenikataza vile kikao kile cha iqaa, kukalia visigino na kusimamisha vidole ni moja katika sura za iqaa. Ile ni sunna katika sujud baina sajdataini peke yake, lakini katika tashahudi haifai, katika vikao vyote haifai isipokuwa sujud baina sajdataini, kila kikao kilicho baina sajdataini pale yajuzu kukalia visigino na kusimamisha vidole vya miguu. Wa kana yaqulu, alikuwa Mtume saa sallam akisema, aswau nnasi sariqa alladhi yasriqu min salatihi, muovu sana katika watu kwa wizi ni yule anayeiba katika sala yake. Aswau nnasi sariqa alladhi yasriqu min salatihi, mtu mwovu sana kwa wizi ni mtu ambaye anaiba katika sala yake. Qalu ya Rasul Allah, wa kaifa yasriqu min salatihi, vipi mtu ataiba katika sala yake? Qala la yutimmu rukuaha wa sujudaha, hakamilishi rukuu yake wala sujudu yake, huyu ndiyo mwizi katika swala. Wa kana yusalli, na alikuwa akiswali, falamaha bimuakhari ainihi ila rajulin la yuqimu sulbahu fi sujudi wa fi rukui wasujud. Alikuwa Mtume sallam akiswali akaona kwa jicho lake, mwisho wa jicho lake akamwona mtu hajasimamisha mgongo wake katika rukuu na sujudu. Falamma nsarafa, alipomaliza sala, qala ya ma'shara almuslimin innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi rukui wassujud, hakuna sala kwa asiyesimamisha mgongo wake katika rukuu na sujudu. Innahu la salata Liman la yuqimu sulbahu fi rukui wassujud. Mtume anasema hakuna swala kwa ambaye hajasimamisha mgongo wake katika rukuu na sujudu, ile kuinamisha sawa sawa. Hii ilikuwa ni matni ya mlango huu wa kuelezea ulazima wa kutulizana katika kurukuu na bila kudona pale, kwa sababu tumanina ni nguzo katika nguzo za sala, iwe ni katika rukuu, iwe katika sujud. Kwa hapa Sheikh Albani ameweka hii wujubu tumanina, sababu hadithi hii au sifatu salati Nabii sallam, Sheikh Albani ameiweka kwa sababu ya huyu almusii salatahu, hadithi hii ya huyu sahabi ambaye ilikuwa hajui vizuri kusali, Mtume sallam akamfundisha sala. Ndio hapa akasema wa amara bihi almusia salatahu, alimwamrisha kutulizana huyu sahabi ambaye aliharibu sala yake, ilikuwa hana tumanina. Mtume sallam akamfundisha na kumwamrisha jambo hili la tumanina, utulivu na kutulizana katika rukuu, katika sujudu, katika itidali, kila mahali ambapo ni lazima tumanina. Sharhi yake hii tutakuja kuelezea insha Allah wiki ijayo, kuelezea matni hii wujubu tumanina fi rukuu. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.